Ni watu ambao Mungu amewatia mafuta yasiyokuwa ya kawaida. Sema amen. Na ni vizuri every time unatambua neema walioibeba, maana usipoitambua ile neema haiwezi kukusaidia. Biblia inasema hivi, ushauri ni kama maji ya vilindi, mbali mwenye ufahamu anayateka. Upako huwa umekaa kama maji ya vilindi, ni watu wenye ufahamu huwa wanauteka ule upako. Sema amen. Unaweza ukakaa na mpako mafuta na yale mafuta yasikusaidie. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Bwana, mafuta haya yakusaidie. Sema amen. Are you ready tonight? Kuna kitu kinatokea jioni ya leo. Oh, nasema kuna kitu kinatokea jioni ya leo. Hebu sema damu ya ukoo. Hapo ndio leo nataka tuweze kuangalia, alafu Bwana tusaidie tuwe pia na kipindi kifupi cha maombezi. Sema amen. Kumbuka somo letu kuu lipo kwenye kile kitabu cha Zaburi 24 mstari wa ngapi? Wa 7 na 8. Soma hapo, tutakuwa tunasoma kila siku.
Zaburi ya 24 mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 8. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Panatosha. Ni nani mfalme wa utukufu? Nasubiri jibu. Hapo umemumunya maneno sana. Hapo umeongea ni kama vile una pipi mdomoni. Nauliza ni nani?
Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Sema hodari wa vita. Sema tena hodari wa vita. Hapo ndio ninakupa habari njema. Haijalishi malango ya familia yenu yamekamatwa vipi, tunaye Bwana hodari wa vita, utatoka kwa jina la Yesu. Anaitwa Bwana hodari, maana yeye ni malango yamekamata maisha yako, malango ya kale ni malango ambayo unakwenda kuyakemea. Yanakuambia nyamaza wewe kijana mdogo, yanakuambia hujui chochote. Lakini Biblia inasema fungukeni enyi malango ya kale. Malango ya kale yanaambiwa ni fungukeni ili Bwana wa utukufu aingie. Yanauliza Bwana ni nani? Wanaambiwa ni Bwana hodari wa vita. Maana yake hayawezi akasimama mbele za Bwana. Ninasema hayatasimama mbele yako tena. Nasema hayatasimama mbele yako tena. Haya malango yanafunguka by fire by force. Oh, sema yanafunguka by fire by force. Kwa jina la Yesu. Sikukupasha. Zamani tumekwenda kumwombea mgonjwa. Tumeenda kumwombea kichaa. Tulikuwa tunakwenda hospitalini haya ya watu vichaa, kwa tunakwenda kuwaombea. Sasa ile siku tumeenda kuwaombea, tulikuwa tunakwenda na mchungaji wangu. Mchungaji wangu ndo alikuwa amewatoa huo mwito. Sasa na mimi pia, unajua ukikaa na tai unapaa kama tai. Sema amen. Sema amen. Yeah, so mchungaji wangu yeye alikuwa na neema ya watu vichaa, akiona tu anawakumbatia, anawaombea, wanafunguliwa. Sasa na sisi tulikuwa tunafanya kazi chini yake, na sisi pia vichaa wakawa wanafunguliwa. Sasa usiku mchungaji akawa hapatikani, akatuambia nyie Tony na mwenzako na fulani na fulani nendeni kule kwenye ile huduma. Sasa kwa sababu already tumeshaingia kwenye system, tukaenda. Tukafika, tukaona bibi mmoja pale, tukasema tuanze na huyo tumuombe. Wapendwa, that day, hehe. Wakati tumefika pale tu, bibi wacha tutishie Kiingereza. Akaanza akasema jina lake wa Kiingereza. Alafu unajua sasa sisi tumelelewa ghetto saa hiyo. Na unajua watu wa ghetto mara nyingi Kiingereza hawapendi ukiongea, na wakiongea wanatoka mishipa anja inauma. Tukaanza kumwombea.
Tumefika kwanza pale, ameintroduce, ametuambia I'm so and so, I come sijui nini, akasema mambo mengi. Ukweli mimi mengine sikuyasikia na wala rafiki yangu pia. Sasa tumeenda watu wawili pale. Kiingereza tunakiongea sawa, ilikuwa zamani. Lakini sasa ameongea kile Kiingereza cha puani. Yaani anaongea akitumia pua. Ndio unaona wazungu mara nyingi hata wakiweka kahawa hawajazi kikombe, maana pua zao ni ndefu. Sasa nawe Mwafrika acha ushamba, jaza kahawa, jaza chai. Pua yako ni flat screen. Amepiga Kiingereza chake. Tukamwambia excuse, we just want to pray for you. Tukaanza maombi. Nakwambia, hey, unaenda kuomba nakwambia stop there. That is not the right pronoun. That is not the right word. Yaani unaomba nakwambia simama, subiri. Umetumia neno ambalo silo. Unarekebishwa. Tena unarekebishwa, unaanza tena Father in the name of Jesus. Unaendelea na kugonga, stop, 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 stop. Na umeenda kumuombea eti. Mimi nikajaribu yakanishinda. Rafiki yangu nikamsogeza, maana yeye angalau haya maneno anayajua kidogo. Ameingia ameanza kuomba, na yeye pia nikaona tena naambiwa stop there, the noun is wrong. You don't say that, you say like this. Yesu. Hii dunia watumishi tunaona mambo mengi. Hello, mimi nakwambia hii dunia ya Mungu ni mengi, ya kuku tu ndio mayai. Na wala kichwa cha kuku hakibebi mzigo. So my friend, nimesimama pale, rafiki yangu ameomba, amekorektiwa. Nikamwambia marafiki yangu hapa sasa ni kuomba kwa lugha. Tumeanza kuomba kwa lugha, naye pia akaanza kunena kwa lugha. Unanena kwa lugha, ananena tena kwa lugha zaidi yako. Nikaona hapa leo yametupata leo. Haya ndio yale tuliambiwa siku za mwisho. Ilibidi nimvute rafiki yangu sasa, nikamwambia njoo kwanza tukue na kikao cha dharura. Nikamwambia hapa sasa tunafanyaje? Ikabidi tuvutane kama mkutano. Nikamwambia hapa cha kufanya sasa, tuende sasa, tuende tuombe, tusimsikilize kile anasema, sisi tupige prayer. Tusiombe Kiingereza, tuombe lugha ambayo tunaelewa Kiswahili chetu, maana Kiswahili chetu ni kama cha kibongo, tulikuwa tumelelewa mitaani, kwa hivyo tunaongea Kiswahili kile kama cha kibongo bongo. Nikamwambia tuombe hicho hicho. Nikamwambia rafiki yangu, hata ukisikia kunena, ukisikia kuomba kwa lugha ya mama, omba. Tukarudi pale sasa. Nikamwambia sasa hatutamsikiliza, tujifanye kiziwi. Mimi nikiomba, wewe huku na wewe unaniomba, unanena kwa lugha, unavunja reinforcement zote. Na mimi, na wewe ukiomba na mimi nakupa support. Ndio maana Yesu aliwatuma watu wawili wawili, kama vile Samsoni alikamwea, akawafunga mikia wawili wawili, akawasha moto, akawaachia kwenye ufalme, kwenye ngano za Wafilisti. Sema amen. Tukaenda. Rafiki yangu akapiga prayer, mimi kuna msupport. Kale kabibi kanasema you have sijui nini, kanaongea na mimi nakamwambia shut up, shut up. Kimya. Rafiki yangu akaendelea na mimi pia nikaingia na huduma yangu ya deliverance. Wakati nimeenda nikaona sasa kalikuwa kameketi, kamedondoka, kameanza kutapika. Tukajua basi hapa ngome imevunjika hapa. Hii ndio imevunjika ndio yenyewe. Pamoja na Kiingereza yake bado Yesu ni Bwana. Kuna vitu vinahitaji msaada wa kimungu. Sema amen. Tukaomba, kakafunguliwa. Sasa kale kabibi kamefunguliwa. Sasa tuko pale sasa nakauliza, how are you feeling? Kananiangalia, Rafiki yangu namsogeza, how are you feeling? Kakaongea kwa kilugha ya Kikuyu. Huko pia nimeona kuna mahali panaitwa Kikuyu. Kakaongea kwa lugha ya Kikuyu, murauga atia? Rafiki yangu anajua Kikuyu sana. Nikamwambia, hebu ongea naye. Anaongea naye, anamuuliza Kiingereza vipi? Anasema yeye hajui Kiingereza. Hajui Kiingereza. Lakini alikuwa ametuchezea. Mapepo yalikuwa ametuchezea. Tukamuuliza hii kifungo ilikuwaje ukakuwa kichaa? Maana sasa anaongea vizuri sana, amefunguliwa. Akatuambia alikuwa na safari ya kwenda kumuona binti yake Uingereza. Alipofika Uingereza tu kurudi Kenya akawa kichaa. Alafu unajua wakati mapepo inatoka, Ilikuwa ni masuala ya familia. Kuna mtu tu aliona wivu eti kwa sababu ameenda Uingereza kuona binti yake, amerudi akapigwa na roho ya kichaa. Kwa hivyo unaona amefungwa, anaongea Kiingereza cha Britain lakini yuko Kenya. Unajua unaweza ukawa uko Dodoma lakini umefungiwa mahali pengine. Sijui kuna mtu ananielewa. Sema leo kila vita vya ukoo vinavunjika leo kwa jina la Yesu. Sikiliza niseme hivi kwa haraka. Family battles are the most difficult. Yani vita vya kiukoo ndio vita ambavyo ni vigumu sana kukabiliana navyo. Kama kuna vita ambavyo ni vigumu kukabiliana navyo ni vita vya ukoo. Umenielewa? Kama kuna vita ambavyo ni hatari vile vile ni vita vya ukoo. Na hasa vita ambavyo vinahusu damu ya ukoo. Wapendwa, kama kuna vita hatari katika hii dunia ni vita vya damu. Kwa sababu vita vya damu huwa vinasuluhishwa kupitia damu. Vita vya damu havisuluhishwi kupitia kitu kingine, vinasuluhishwa kupitia damu. Sema damu. Na ndio maana ilibidi Yesu azaliwe na ile damu yake aimwage ili atukomboe kutokana na vita vya damu vya asili ya Adamu. Sema amen. Tuangalie kwenye maandiko dakika chache hizi. Kitabu cha Ezekieli 16. Najua kufikia sasa inawezekana hiyo Ezekieli 16 umehubiriwa muda mrefu, lakini tuanzie Ezekieli 16 ule mstari wa 2. Nataka uvute hiyo picha kwanza. Aha.
Ezekieli 16 mstari wa 2. Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Asili yako, hebu sema asili yangu. Kila mmoja wetu hapa ana nini? Asili yake. Anaambiwa mwanadamu, asili ya mtoto huyo ambaye amezaliwa, asili yake inatoka katika nchi ya nani? Ya Mkanaani. Yani kuna mahali ametokea. Huyu mtoto anapitia shida, lakini kumbe matatizo anayopitia anayapitia kwa sababu ya asili yake, ukoo wake. Inaposema asili inazungumzia ukoo. Tuendelee.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mama yako alikuwa Mwamori, baba yako alikuwa Mhiti. Endelea.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Aha. Sasa sikiliza. Huyu mtoto amezaliwa, sawa? Huyu mtoto amezaliwa, asili yake ni Mkanaani. Baba yake ni nini? Mwamori, mama yake ni Mhiti. Halo? Alafu huyu mtoto wakati amezaliwa, fikiri mtoto amezaliwa kitovu hakijakatwa. Nataka upige hiyo picha sasa. Nataka uvute picha. Usifanye kama Mkenya mmoja alikuwa Mjaluo, ameenda amezaa mtoto, akaulizwa na daktari. Akaulizwa na daktari, angalia umezaa nini? Unajua huwa wanaulizwa ndio waangalie kama ni wa kiume ama ni wa kike. Akaambiwa angalia umezaa nini, akasema si ni mtoto. Akaambiwa hapana, tunataka uangalie kama ni boy ama ni girl. So nataka uvute hiyo picha kwamba mtoto ndio huyu amezaliwa. Na huyu mtoto amezaliwa kitovu hakijakatwa. Tuendelee, nini ingine hajafanywa?
Kitovu chako hakikukatwa,
Kitovu hakijakatwa, mtoto amezaliwa. Aha.
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
Huyu mtoto amezaliwa hajaoshwa kwa maji. Wamama mlio hapa mnajua wakati mtoto amezaliwa, mnajua ametoka na uchafu wote wa tumboni, na ule mtoto pia anakuwa mara nyingi amejaa damu. Vuta picha sasa. Huyu mtoto ambaye amezaliwa hajaoshwa, maana yake amejaa damu. Yani mtoto amejaa damu, amejaa uchafu wote wa tumboni. Vuta picha. Aha.
hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Alafu huyu mtoto amezaliwa, badala angalau apokelewe na nguo, Apokelewe hata na kanga basi. Huyu mtoto amezaliwa hajawekwa mahali popote, yaani ni kama amezaliwa ametupwa hapo. Ai. Endelea.
Mstari wa 5.
Usimhurumie sana, ndivyo hivyo sasa alizaliwa hivyo huyo mtoto. Aha.
Hapana jicho lililokuhurumia
Yaani huyu mtoto hata mkunga hakufikiria, jamani, hata nitoe basi hata leso yangu, hata kanga yangu, jamani nimwekee mtoto. Yaani hata mkunga hakumhurumia. Hapana jicho ambalo limehurumia mtoto huyu. Ai, ai, ai. Unajua mara nyingi watoto wadogo huwa wanahurumiwa. Utaona mara nyingi hata mtu akipakata katoto, mtu anataka kabusu, mwa, mwa, maana kila mtoto ni mrembo. Hata ukizaliwa ulikuwa mrembo, sijasema sasa hivi wewe si mrembo. Haleluya. Mtoto wote akizaliwa, yani katoto kanazaliwa ni karembo tu, yani watoto wote ni malaika. Na ndio maana unaona sometimes ukiona umeomba maombi yako yameshindikana, kama una watoto wadogo, kama una mtoto mdogo, kuna kitu umeomba Mungu, kuna kitu unatamani Mungu akutendee na ni kama kimeshindikana, na umekuja kwa madhabahu pia umeombea, umejiunganisha na madhabahu. Wakati mwingine, wakati unaomba, hebu ambia mtoto aombee hicho kitu, mwambie tu, taja, ambia Mungu tunataka kitu fulani, Mungu hufanya haraka. Nakupa siri ya watoto. Watoto wana sehemu kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Tuendelee.
ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia,
So haya mambo huyu mtoto hakufanyiwa, hakuhurumiwa. Tuendelee.
lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Akatupwa nje uwandani. Yaani mtoto amezaliwa leo, hajafanyiwa chochote, ametupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yake imechukiwa katika siku ile alizaliwa. Leo kuna kitu hapa kinaenda kutokea. Hapa kuna watu walichukiwa, iko kwenye damu. Yaani unashangaa kila mahali ukienda unakataliwa, unakataliwa. Kumbe ni kitu ambacho tangu uzaliwe, asili yako ni kitu ambacho kipo ndani ya damu. Unajua unaweza kuwa na asili ya kukataliwa na pia unaweza kuwa na asili ya kukubalika. Unajua kuna watu ambao wakiingia tu mahali popote wanakubalika. Yaani wakiingia tu wanakubalika, maana wana asili ya kukubalika. Na leo ninakuombea mwana wa Bwana upate asili ya kukubalika. Hapa kuna watu umetuma maombi ya kazi mpaka umechoka. Yaani umetafuta kazi mpaka sasa hivi unafanya kazi ya kutafuta kazi. Asili. Tuendelee na scripture yetu.
6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
Nami nilipopita karibu nawe, maana siku ulizaliwa haukuoshwa, nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Unajua kuna wengi hapa ambao kuna matatizo na mateso unapitia katika maisha, kumbe ni mateso ya damu ya ukoo. Unagaagaa kwenye damu, unatamani ufanikiwe, lakini damu ya ukoo inasema hii familia watu hawezi fanikiwa. Kuna malango yamekamatwa ya ukoo yanasema hii familia hauwezi fanikiwa. Jana nilisema damu huwa inaongea, ile damu inanena ndani yako, inasema huwezi fanikiwa. Kwa hivyo unagaagaa kwenye damu, una struggle kwenye damu, unang'ang'ana kwenye damu, utaombewa ufanywe kila kitu, lakini masuala ya damu yanasuluhishwa kwa damu. Sema sitagaagaa kwenye damu tena. Yaani unagaagaa kwenye damu, kinachotesa ukoo wenu na wewe kinakutesa, maana ni kitu ambacho kipo ndani ya damu. Oh my God. Aha.
Nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Leo nimekuja kutangaza, ujapokuwa katika damu ya ukoo, leo tunaachilia damu ya Yesu ili uwe hai. Milango ambayo imefungwa kupitia damu ya ukoo, hiyo milango inakwenda kufunguka leo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi damu yenyu ya ukoo iliuzwa wapi, hiyo damu itanunuliwa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja sema amina. So can I go deeper? Twende deeper kidogo. So huyu mtoto nafikiri sasa umeona picha yake. Kamezaliwa, mamake alikuwa anafanya nini?
Maana mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza si ni mama ndio kwa mtoto anafurahia, anamfunika yule mtoto, mama anamuogesha. Na mara nyingi watu wanasema ya kwamba hata kama haumpendi mtoto, unamuogesha mtoto, unamwaga maji. Hauwezi ukayamwaga maji pamoja na mtoto. Hiyo ndio maana yake ya kwamba wakati unarekebisha mtoto usirushe mtoto, unayamwaga maji, unabaki na nani? Na mtoto. Kwa hivyo usiangalie uchafu wa maji. Sijai kumuona mama eti anaangalia uchafu wa maji, anasema ya maji ni machafu sana, anayamwaga pamoja na mtoto. Hiyo pia nataka nikwambie, kanisani kuna watu wanakuja wakiwa wachafu. Jamani, tuwaoshe, tubaki nao kanisani, tuyamwage maji. Tusiwafukuze watu kanisani. Nitarudia, usiwe mtu wa kutoa watu kanisani. Sema amen. Kama kuna laana kubwa Wakristo wengi hujiwekea, ni Mkristo anatoa mtu kanisani anampeleka mahali pa kwa nabii wa uongo. Kuna laana umejiwekea. Biblia inasema mtu huyo afadhali angefungwa nini? Angefungwa jiwe shingoni akatupwa baharini. Hiyo siku ya mwisho mchungaji atatoa hesabu ya watu. Sasa huyo mtu wewe ndio ulimtoa kanisani. Mchungaji hana hesabu ya mtu tena. Wewe ndio utaambiwa utoe hesabu. Usifukuze watu kanisani. Nitarudia, usifukuze watu kanisani. Sema amen. Na tunajua tabia za watu wengi, sio hapa hapa hawako. Lakini kuna maeneo ambayo unakuta kuna makanisa mengine Wakristo wenyewe wanaonea na wivu. Eti wewe ni Mkristo lakini unaonea mwenzako wivu kiasi kwamba hata kama amefungua duka hapa hauwezi ukamuungisha Mkristo mwenzako. Kwa Mkristo mwenzako unakopa, kwa wengine unanunua. Tena ukikopa akija kukudai unakasirika na unahama kanisa. Kama kuna deni ngumu kudai ni ya Mkristo. Ya mlokole, thank you. Kama kuna deni ngumu kudai ni ya mlokole. Akikuona unauza magauni, na mimi nataka hiyo jamani, ngoja nijaribishe. Haleluya, haleluya. Nitakulipa tu siku moja. Haitawahi fika. Walokole tununue vitu kwa cash. Alafu pia kuna style nyingine ya kutoa watu kanisani. Mtu tu ndo ameokoka leo, hata hujamjua vizuri, unampa kibarua, unampatia kazi, unamwajiri. Ukisha mwajiri, maana hujamfahamu vizuri, ile kazi akiifanya vibaya unamfokea, anaacha kazi na kanisani anahama. Mtu ambaye ni mchanga amekuja kanisani leo, usimwajiri kazi leo, utamtoa kanisani. Tuachane na hayo. So anasema nalipokuona katika damu yako na alikuambia uwe hai. Leo tunasema uwe hai kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu, sema leo nitakuwa hai. Sitagaga kwenye damu ya ukoo tena. Wapendwa, uhai unapatikana kwenye damu ya Yesu. Sasa huyu mtoto amezaliwa, mamake mzazi hajamfunika mtoto, mkunga hajamfunika mtoto, ametupwa wandani, mtoto analia, hana wa kumsaidia. Sikiliza sasa, damu ya ukoo, damu ya ukoo. Na hapa ndio watu wengi malango yao yalikamatwa tangu zamani. So huyu mtoto analia, lakini hajui ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, tunajua ya kwamba Kanaani alilaaniwa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ukianzia 22, 23 kushuka chini. Kanaani alilaaniwa kuanzia pale. Turudi sasa ndio tuone hii damu imetoka wapi. Where does this blood come from? Endelea.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 22.
Yeah.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu.
Nani aliona uchi? Sema baba. Hamu ndo aliona uchi wa nani? Wa baba yake.
Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Mstari wa 23. Shemu na Yafethi wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao. Na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao.
Yes. Tuendelee.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Panatosha.
Anasema aliyeona uchi ni nani? Hamu. Sijui alikuwa na hamu gani hiyo. Baba amekunywa mipombe yake, amelewa. Hamu akaenda akaona uchi wa baba yake. Sasa hapo kidogo kithiolojia ama sitaongea kwa ndani, lakini kuona tu uchi, na pia yeye ni kijana, ni mtoto wa kiume, ameona uchi wa baba yake, ni tofauti. Ile kuona uchi, maana Biblia inasema Nuhu akalevuka ama akalevuka akatoka kwenye mipombe yake, akagundua kile ambacho Hamu amefanya. Kwa hivyo kama aligundua kile Hamu amefanya, kulingana na mimi sidhani kwamba tu alikuwa amelewa tu amekaa hivi, kuna kitu Hamu alifanya. Sitaongea sana. Unaanza kunielewa? Kwa hivyo inawezekana wakati alilevuka akagundua ametendewa jambo fulani, akapatwa na hasira. Badala ya kumlaani Hamu, ona vile alifanya. Instead of cursing Ham, badala ya kumlaani Hamu, akalaani mtoto wa Hamu wa mwisho kitinda mimba ambaye anaitwa Kanani. Sio Kanani aliona uchi, aliyeona uchi ni Hamu. Kwa hivyo Kanani analipia dhambi za baba yake. Leo nataka nitangaze, hatutalipia makosa ya wazazi wetu. Unaweza shangaa kwenye maisha, kuna vitu ambavyo vinakuandama mpaka unashangaa ni nini ambacho ulifanya. Sometimes sio wewe ulifanya, kilifanywa na baba zetu, kilifanywa na babu zetu. Ila leo tumekuja kwa sauti moja kusema aliyeona uchi ni Hamu, mimi ni Kanani, hayanihusu. Sema hayanihusu. Kanani akalaaniwa, akaambiwa Kanani, utakuwa mtumwa wa chini kabisa wa ndugu zako. Yaani kazi zao, kazi ambazo utakuwa unazifanya ni zile kazi za chini kabisa. Zile kazi kwa mfano kama ni kampuni ya mabalozi, wewe utakuwa unafanya kazi ya kupiga deki tu, utakuwa unafanya kazi ya kukata nyasi tu. Yaani ukiona kuna familia zingine hata wasome vipi, hata wapate degree, unakuta mtu ana degree ameajiriwa kuwa house girl. Unafikiri mpaka siku moja mwingine alisema eti jamani pastor, ni kama tulidanganywa. Namuuliza mlidanganywa kivipi? Anasema tuliambiwa elimu ndio funguo ya maisha. Maana amesoma lakini hapati kazi. Zile kazi anafanya ni hizi mbaya mbaya. Masomo ambayo amewekeza. Maana unajua wakati mtu anasoma, mtu anajinyima vitu vingi. Unawekeza, unaumiza akili. Unaumiza akili ili uishi maisha marefu, ili uwe kichwa katika maisha. Sema amen. Sema amen. Amejitesa. Vijana wenzake wameenda shughuli zao, yeye amejitesa, amejitumbukiza kwenye masomo. Alafu unamaliza baada ya miaka 5, miaka 4, unakuja unaungana na wenzako kuvuta mikokoteni. Je, inatakiwa kuwa hivyo kweli? Nauliza, inatakiwa kuwa hivyo kweli? So huyu akasema tuliambiwa elimu, masomo ndio funguo ya maisha, lakini eti tulipomaliza wakabadilisha kufuli. Eti walibadilisha kufuli. Sikiliza, zingine inakuwa kuna kitu, kuna malango ya kale, kuna damu ya ukoo, kuna laana ilitamkwa kwenye damu ya ukoo zamani sana. Angalia hiyo laana ilitamkwa kutoka siku za Nuhu, akatamkia Hamu, akalaani mtoto wake Kanani, amelaaniwa. Sasa huyu mtoto ambaye hapa amezaliwa anaambiwa asili yako yatoka kwenye nchi ya Mkanani, yani asili yako wewe ni Mkanani. Kwa hivyo ile laana ya Mkanani itakufuata na itakutesa. Leo tunasema laana yoyote ya asili tunaikataa leo, tunakataa mateso ya asili katika jina la Yesu Kristo. Can I hear a good amen? So huyu mtoto amezaliwa, anashangaa kwa nini anakataliwa, anashangaa kwa nini anagaagaa kwenye damu. Kumbe ni ile damu iliyolaniwa. Maana damu huwa inaongea, damu huwa inaongea. Kila mtoto anayezaliwa, ile sauti ya babu inaongea ndani ya damu, inasema Kanani utakuwa mtumwa wa mwisho, Kanani hautakubalika. Angalia, angalia Hamu alifunua nguo ya uchi wa baba yake. Huyu mtoto na yeye hakuna hata nguo ya kumpokea wakati anazaliwa. Sijui naongea na watu.
Hamu alifunua nini? Uchi wa babake. Kwa hivyo alifunua nguo. Naye mtoto ambaye anazaliwa watukuu, maana hapa ni baada ya miaka mingi sana, wa vitukuu vimezaliwa vinakosa hata nguo ya kuwapokea hospitalini. Haujaona hata hapa kuna watoto, kuna mama anakwenda kujifungua hospitalini anakosa mpaka hela hata ya kununua kanga ya kumpokea mtoto. Hujaona kuna watu ambao wakifika tu kumpata mtoto wanafilisika kiuchumi. Zingine ni laana za ukoo. Oh, nasema Bwana akusaidie leo. Alafu anaambiwa hapana hata jicho lililokutazama kwa kufanya nini? Kwa kukuhurumia. Kwa nini? Jicho la babu yake Hamu lilitazama uchi wa baba yake. Sasa lile jicho pia likalaaniwa. Oh my God. Sijui naongea na wana wa Mungu siku ya leo. Sijui naongea na wana wa Mungu siku ya leo. Ndio maana huyo mtoto hakuna jicho lolote ambalo linamhurumia. Leo nataka nitabiri juu ya watu walio mahali hapa. Ya watu yatakuhurumia. Macho ya watu yatakuhurumia. Macho ya watu yatakuhurumia. Sema amina. So mateso ya mtoto huyu sio kupenda kwake, ni kitu kimeanza na milango ya ukoo, damu ya ukoo kuanzia Genesis imefuata mpaka imempiga mtoto huyo. Na ndio maana tunasema leo, kama kuna malango yoyote ya zamani na kuna damu imekufuata mpaka inakupiga leo, hiyo damu inaachia maisha yako. Ninasema ujapokuwa kwenye damu yako uwe hai. Sikiliza nikuambie hivi, damu ya mtoto huyu wakati anazaliwa inajua historia. Sikiliza leo nikupashe, damu yako ina umri mkubwa zaidi yako. Hujanielewa? Nitarudia, damu yako wewe ina umri mkubwa zaidi yako. Hiyo damu ulionayo ilikuwa ndani ya baba yako, ilikuwa ndani ya babu yako, ilikuwa ndani ya babu ya mababu ya mababu. Kwa hivyo damu yako inajua historia ya familia. Wakati laana ilitamkwa, hiyo damu ilisikia ikabeba laana. Kwa hivyo inatembea na laana, inasema huyo mtoto hatafanikiwa. Na ndio maana leo tunasema acha kuwe na utakaso wa damu. Ujapokuwa unagaagaa kwenye damu yako, ni uwe hai. Your blood inajua historia yako vizuri hata kuliko wewe. Kuna vitu wewe hujui, damu yako inajua. Sema amen. Hiyo damu ina umri mkubwa zaidi yako wewe. Maana ni damu imekuwa. Na hiyo damu au wewe ukiondoka duniani inaingia pia kwa watoto wako na inaendelea. Kwa hivyo kuna vitu usiposimamisha leo vitaenda kwa watoto na kwa vijukuu. Ndio maana leo tunasema haya malango ya ukoo tunaenda kuyapiga leo. Tunaenda kuyapiga leo. Can I hear an amen? Sema damu. So mahali kuna damu, maana damu inazunguka, so unaelewa kuna mzunguko wa damu. Kuna kitu kinaitwa mifumo, patterns. Kuna patterns, mifumo ya damu. Yani ile damu ndio kuna vitu inawekezwa ndani, ile damu ina produce vitu vile. Kwa mfano unaona Hamu, nani Nuhu alilaani Kanani, ikaingia kwenye damu ya Kanani, ikaanza kutengeneza mifumo, patterns, ya kwamba hii pattern ya hii familia watoto wakizaliwa hawatakiwi. Hello? Sikiliza tuendelee. Kuna mifumo ambayo inatengenezwa na ile mifumo inakuingiza kwenye kitu kinaitwa system. Sema system. Sema vizuri kwa nguvu, system. Sikiliza sasa nikupashe ili unielewe vizuri. Siku moja nikawa simu yangu ilikuwa haiendi. Simu iko vizuri, iko na charge, kila kitu. Lakini nikijaribu kupiga simu, simu haiendi. Nikajaribu kila kitu, hiyo simu haiendi kabisa. Nikajaribu mpaka nikachukua sim card nyingine nikaweka. Ukiweka sim card nyingine kwenye ile simu inapiga. Sim card yangu ile chip ile, mnajua sim card. Chip hapa mnaita chip ama nini? Line, thank you. Ile line yangu nikiweka kwenye simu nyingine haipigi. Lakini mwingine akiweka line yake kwenye simu yangu inapiga. Lakini ile line yangu haifanyi kazi. Kwa hivyo simu iko sahihi. Mpaka ilikuwa imeisha charge, nikaicharge. Unajua siku hizi wanadamu kama kuna kitu wanaogopa Kuliko hata maombi ni simu kuisha moto. Yaani mtu angalie simu akute iko 5%. Yesu wangu, Yesu wangu. Mtu anaanza kuhangaika hata akumbuke asubuhi hakuomba. Zamani dunia ilikuwa kubwa. Zamani nakwambia hata chapati mtoto alikuwa anasubiri kuanzia asubuhi. Chapati zilikuwa zinapikwa kuanzia asubuhi zinaiva jioni. Alafu ule mtoto last born ndio mtu alikuwa unafanya urafiki naye. Unamwambia nenda cheza cheza hapo, anacheza cheza, anakuja na chapati, anakula akiwaambia minyo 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 minyo, alafu anawagawia kidogo. Dunia ilikuwa pana, lakini kutoka mitandao iingie, dunia imekuwa ndogo. Ndio maana siku hizi siku zinaenda haraka. Kwa sababu ya nini? Ya teknolojia. Sema amen. Sasa hivi ukitaka kuongea na mama kijijini sio lazima utume barua, unaisubiria sijui siku ngapi, na sio lazima uende. Unapiga simu mpaka unaweka video call, mnaongea na mama. Hata unaweza ukasahau kwenda kijijini kwa sababu unaona ni kama kila siku mko naye. So hiyo sim card ikawa haifanyi kazi. Simu iko sawa lakini sim card haifanyi kazi. Ikabidi niende mpaka kule kwenye vituo vyetu vya Voda ambao ni Safaricom. Nikaenda kule mpaka kwenye Safaricom, nikaenda nikawapatia ile sim card, wakaangalia wakasema hii sim card imeblokiwa. Imeblokiwa wapi? Sio kwenye simu. Imeblokiwa wapi? Kwenye system. Nasema haijablokiwa kwenye simu, imeblokiwa kwenye system. Kwa hivyo tatizo sio simu, tatizo ni sim card imeblokiwa ama imefungiwa, ile line imefungiwa kwenye system. Na walio na uwezo wa kufungua system ni Safaricom ambao ndio Vodacom. Kwa hivyo wakanifungulia simu yangu kwenye system, nikaingirudisha kwenye simu, simu ikaanza fanya kazi. Vivyo hivyo kuna wengi mko hapa, tumekuombea ndio, tumecharge simu yako, simu ilikuwa imefungwa, tume unblock, lakini line yako ya damu, bloodline, imeblokiwa kwenye system. Huyu mtoto anaitwa Kanani, alikuwa ameblokiwa kutoka wapi? System. System. Ameblokiwa kutoka kwenye system. Hebu sema leo ninafungua system yote. Sema ninafungua system yote. Ndio maana ukiingia kwa maombi unapiga prayer, maana we ni simu iliyojaa charge 100%. Unaingia unasikia mpaka uwepo wa Mungu, rababababa, lakini uchumi, vitu haviendi. Unashangaa mbona niko sawa? My friend, system. Gusa mwenzako mwambie system. Mwambie tena system. So damu ndio maana inaitwa bloodline. Yaani ni ile laini ya damu, laini ya damu, laini ya damu yenu ya ukoo ililaaniwa toka mbali. Laini ya Canaan ililaaniwa toka mbali. Kwa hivyo watu wote wanaozaliwa kwenye ile laini, watu wote wanazaliwa kwenye ile laini ya damu, kuna mateso wanapitia. Oh, hutapitia mateso tena. Niendelee? Can we go deeper? Can we go deeper? Unajua unatakiwa uende deeper ili juu matunda yatoke. Hauwezi ukalazimisha matunda juu na chini haujaenda kina. Unaenda deeper, unatoa matunda juu. Usiangalie matunda kwanza, angalia mizizi. Tuko hiyo hiyo hilo hilo andiko kwenye not Genesis, Ezekiel chapter 16 verse 44. Ezekiel 16, tuangalie mstari wa 44. Oh, sema damu, damu, damu. Hii damu lazima ikuachie leo. Ezekiel 16 mstari wa 44. Hiyo tu ni Ezekiel ambayo tumeisoma. 16 verse 44. Yes sir.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Ya achia hapo kwanza. Anasema kila mtu atataja methali hii akisema, anasema nini?
Anasema nini wapendwa?
Kama mama
Kama mama ya mtu alivyo.
ndivyo
Kiingereza inasema like mother like daughter. Everyone who quotes this proverb will say like mother like daughter. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo. Hebu sema kila mithali inayotumika kwenye ukoo wetu leo ninakataa hiyo mithali katika jina la Yesu. Unajua kuna vitu vinatendeka kwenye ukoo wenu mpaka watu wa nje wanaona, mpaka watu wa nje wanasema mama yake aliachwa, hata huyo ataachwa. Mpaka watu wa nje wanataja hiyo mithali. Yaani ukipita mahali unasikia mpaka wanasema anadekadeka, anaringaringa hapa, hata ataachwa kama mama yake. Yaani imekuwa mithali. Kuna mithali zingine, kuna watu wengine wametoka kwenye familia, kuna mithali za roho masikini. Watu wanasema unajua utakuwa maskini kama familia fulani. Wewe unajua utakuwa, soma kwa bidii, utakuwa maskini kama familia fulani. Ni mithali inatajwa. Halo. Bahati mbaya ushaitembea nyuma ya mtoto, mama yuko mbele, wewe uko nyuma ya mtoto, alafu nasikia mama anaambia mtoto, fanya haraka, wacha kulialia hapo, njoo, njoo haraka, unafuatwa na ng'ombe. Na wewe ndio uko nyuma ya mtoto, mpaka unaangalia nyuma kama kuna ng'ombe. Kumbe ng'ombe, na ng'ombe haijalishi inaitwa ng'ombe ikiwa wapi. Ng'ombe ikiwa Amerika ni ng'ombe, ikiwa Tanzania ni ng'ombe. Sasa so wanasema hii mithali haitatajwa tena juu yako. Leo ninataka unyoshe mikono yako juu. Sema ninavunja mithali zote wanazotumia kinyume cha familia yangu. Mithali zote ambazo zinafuata damu ya ukoo ninazivunja leo. Ninazivunja leo. Kila mifumo inayosababisha mithali ninaharibu hiyo mifumo kwa jina la Yesu. Yeah, patterns that cause proverbs. Patterns, mifumo, mithali, I mean mifumo inayosababisha hiyo mithali. Kuna mifumo watu wameona mpaka wametengeneza mithali. Wameona hii familia watoto huwa wamalize la 4, mpaka wanaambia watoto wao, na wewe nataka umalize mpaka chuo, usiishie la 4 kama familia fulani. Wameona mifumo, wameona pattern inayotembea katika ile familia. Na ndio maana ni muhimu kuomba ya kwamba familia yetu kusiwe na mithali kama hizo, kusiwe na mithali za kushindwa. Acha kuwe na mithali za vitu vizuri, ya kwamba ukitaka kufanikiwa kaa kama ile familia, ukitaka kujenga kaa kama ile familia. Nasema litakuwa posho lako katika jina la Yesu Kristo. Sema ninaharibu mithali zote. Kwa hivyo wanasema like mother like daughter. Yaani hivi ni vitu ambavyo vimepitishwa. Huyu ni yule mtoto tulikuwa tunaongelea. Yule mtoto ambaye alizaliwa nje wapi? Uwandani. Yule mtoto ambaye hakupokelewa. Huyu mtoto amefanana mama yake, kama vile mama yake alivyomkataa. Endelea na ile andiko lingine 45. Oh Yesu Kristo. Aha. 45.
Wewe u binti ya mama yako umchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la
Sikiliza kwanza. Anasema wewe u binti wa nini? Wa mama yako. Haya mama, huyu binti wa mama yako. Huyu binti anafanyaje? Anachukia mume wake na watoto wake. Mama yake pia wakati alimzaa alimchukia, tangu alizaliwa mama yake alimchukia, na yeye pia amebeba damu ya mama, anachukia mume wake, anachukia na watoto wake. Leo tunasema kwa jina la Yesu, hatutafanana mama zetu, hatutafanana baba zetu, haitakuwa like mother like daughter. Yesu aingilie kati. Kama vile mtoto alichukiwa siku anazaliwa, na yeye pia ile damu, sema damu, sema damu ya ukoo, ile damu ya ukoo imeingia, naye anachukia mume wake. Maana huyu mwanamke naye pia alikuwa anachukia mume wake. Sasa turudi nyuma ili tuangalie ilianzia wapi. Wapendwa, wakati Hamu aliangalia uchi wa baba yake, si mnaona hapo kuna masuala ya ndoa? Wakati Adamu aliangalia uchi wa baba yake, maana ni uchi wa baba yake aliangalia, alifunua uchi wa baba yake. Maana yake pia ndoa zote kwenye huo ukoo zililaaniwa. Kwa hivyo mtoto amezaliwa, amezalishwa na mwanaume, lakini hajui kwa nini anamchukia. Kumbe kumchukia ni malango ya kale, ni malango ya kale, ni malango ya kale. Kama vile babu yake alifunua uchi wa baba yake, huyu na yeye anachukia uchi wa mume wake. Nafikiri kuna vitu mnajifunza leo. Sema amen. Ndio maana unaweza shangaa unamchukia mume wako bila sababu. Yaani husband anakuja, yaani unasikia kabisa kichefuchefu. Hata kuna wengine mnajua wakati wanaenda Jerusalem, yaani mwanaume yuko pale amejitahidi, amefanya kila kitu, mwanamke yuko pale anamwambia unafanya. Wengine mpaka huwa wanakaa nyumbani, wanakaa na wamezao, wamebana ni kama Yeriko. Yaani Yeriko imefungwa, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Mnanielewa? Nasema mnanielewa sasa? Sikiliza, zingine sio kupenda kwako, zingine ni roho iko ndani ya familia. Kuna kitu kinatembea ndani ya damu. Kama vile mama yako alichukia mume wake, hata na wewe unachukia mume wako. Inaitwa damu ya ukoo. Kuna vitu vimeingia kwenye maisha yako, unajikuta upendi tu mume wako. Unajua kuna wengine upata nafuu akija tu hapa kanisani. Wakija kanisani wanasalimiana, wanakaa. Yaani huyo mwanaume hata anataka akae na mume wake, alafu anatamani pastor aseme ambia mtu I love you. Na kumbatia ambaye unaweza kumkumbatia. Sasa ndo mwanaume anakimbia na kumkumbatia mke wake, maana hiyo nafasi hiyo ndio fursa hiyo. Akirudi nyumbani akimgusa, wanapitana mpaka inabidi wanaweka mataa ya trafiki. Yaani ukimgusa unamwambia sorry, sorry, sorry. Kumbe ni kitu kinatembea ndani ya nini? Ya damu ya ukoo. Hii damu ya ukoo, wanawake waruhusiwi kupenda wamezao, kwa sababu babu yao alifunua uchi wa baba yake. Nisikilizeni vijana mlio hapa, hata kama baba amelewa usimpige baba. Kama uko hapa umeshawahi kumpiga baba yako akiwa mlevi, angalia ndoa yako haiwezi kafanikiwa. Na kati ya watoto wako lazima utazaa mlevi. Baba hata kama amelewa usimpige, kaa naye kwa akili. Tena wakati amelewa, ukikaa naye kwa akili, kuna vitu atakwambia ambazo ni siri ya ndani. Baba ameoa, unaungana na mamako kwenda kupiga.